Naitwa Msoleni Dakawa, nafanya kazi kituo cha UBIA kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Kituo cha UBIA kina ratibu kusimamia, kutoa hamasa, kujenga uwezo katika shughuli zote za UBIA zinazotekelezwa katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kazi yake kubwa ni kuratibu na tuseme kupromote shughuli zote za UBIA zinazotekelezwa kwa utaratibu wa ushirikiano au wa makubaliano kati ya serikali kwa maana sekta ya umma na sekta binafsi. Tupo hapa Nane Nane kwa sababu kuna wawekezaji ambao wanapendelea kuwekeza kwenye shughuli za kilimo, especially shughuli za kilimo zile kikubwa, kilimo kikubwa tunasema agribusiness. Kwa ajili ya kutoa elimu namna gani mwekezaji anaweza akaja Tanzania au pengine Mtanzania humu ndani akawa interested katika kuwekeza katika kilimo kikubwa cha mazao hususan ya biashara. Tunasema extensive agriculture. Tunawapa utaratibu wa namna ya kuingia kwenye UBIA kuanzia mchakato wa mwanzo mpaka mchakato wa kuanza kufanya shughuli hizo za kilimo, kwa sababu shughuli za kilimo nyingi zinajumuisha taratibu za ujenzi. Kwa mfano, unakuta mwekezaji anakuja katika nchi yetu au Mtanzania mzawa anataka kufanya shughuli za kilimo kikubwa, ni lazima awe na mfumo wa umwagiliaji kwa maana irrigation scheme. Kwa hiyo mwisho wa siku ni lazima atapata muda wa kuwekeza katika miundombinu ya ujenzi kwa ajili ya shughuli za kilimo. Lakini shughuli za kilimo zitakapofikia hatua sasa zimeanza kufanya kazi mpaka kufikia hatua ya mazao, tunaamini serikali itakuja kupata mapato kwa kiwango kikubwa. Kwa sababu gani? Kama mwekezaji analima let's say hekta 10,000, 15,000, 20,000, tunaamini atakuja kuvuna mazao kwa kiwango kikubwa, na mazao hayo kwa asilimia kubwa yatakuwa kwa ajili ya kuexport, kusafirisha nje. Kwa hali hiyo, sehemu ambapo wanalima, let's say kwenye halmashauri husika ambapo ardhi ipo, itapata faida kupitia ushuru wa mazao. Tunafahamu katika maeneo mengi ya halmashauri zinatumika sheria ndogo za mazao ambayo ni 3% ya selling price, yani 3% ya bei ya sokoni ya gunia. Kwa hiyo tunaashumu kama gunia moja litauzwa 100,000, basi tunaamini halmashauri itapata 3,000 kwa kila gunia. Kwa hiyo yatapokuja kuvuna magunia zaidi ya maelfu, unaona kabisa halmashauri inakuja kupata hela nyingi sana kutokana na hayo mazao. Kwa hiyo tayari kwa serikali inakuwa ni faida. Kwanza halmashauri yenyewe inaongeza mapato, lakini pia kuwepo kwa uwekezaji mkubwa wa mashamba kutatoa ajira kwa vijana. Si tuelewane? Lakini pia wafanya biashara watauza bidhaa mbalimbali ikiwemo mbolea, madawa na kadhalika. Lakini pia serikali au taasisi nyingine zitakuwa na uwezo wa kuuza pembejeo, let's say matrekta na majembe na plau, harvesters na kadhalika. Kwa hiyo unaona hivyo vitu vyote vinanunuliwa kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo automatically vitaongeza mzunguko wa fedha kwenye nchi yetu. Kwanza utapata ajira, halmashauri itapata mapato ya ndani yataongezeka maanake kwenye bajeti, lakini yakiongezeka kwenye bajeti, halmashauri kwenye asilimia ile ya miradi ya maendeleo, asilimia let's say 40 kati ya 100, asilimia 40 inakwenda kwenye miradi ya maendeleo, watapeleka kwenye makundi maalum ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu asilimia 10, kwa sababu mapato yamepanda. Lakini pia asilimia hizo nyingine zilizobaki 30 kati ya 40 zitakwenda kutengeneza miundombinu ya elimu, ya afya, ya masoko na stendi na kadhalika. Kwa hiyo tuna faida kubwa sana iwapo tutapata wawekezaji ambao watawekeza kwenye shughuli za kilimo. Lakini pia itaondoa changamoto ya upatikanaji wa chakula kwenye nchi yetu. Chakula kitapatikana kwa wingi na hakuna mtu ambaye atapata malnutrition, atapata udumavu na kadhalika. Kwa hiyo tuna faida kubwa, na ndio maana tupo hapa katika banda la Nane Nane kwa ajili ya kutoa elimu kwa watu wote ambao wanauiwa kuwekeza kwenye shughuli za kilimo. Ingawa kwenye PPP kuna uwekezaji wa kila aina, kuna uwekezaji wa kwenye viwanda, kuna uwekezaji kwenye ujenzi wa barabara, kuna uwekezaji kwenye mahoteli, kwenye masoko, kwenye stendi, kwenye reli, kwenye bandari na maeneo mengi tu uwekezaji unafanyika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.